Wazazi, walezi, ndugu na jamaa na marafiki wa wahitimu wa mahafali hii ya leo kwenye duru ya leo, wawakilishi wa vyombo vya habari mlioko hapa, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, mimi kwangu ni furaha na heshima kubwa kusimama hapa kwa wa kwanza. Kukuita dokta nilikuwa wa pili, lakini kwenye kutoa pongezi wa kwanza kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kwa kweli kwa niaba ya mawaziri wengine wote na serikali yako pamoja na wahitimu wengine wote hapa, kukupa pongezi nyingi sana kwa kutunukiwa heshima hii kubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo huwa inatolewa kwa wivu mkubwa sana, kwa haitolewi mara kwa mara. Heshima ya kupewa Doctor of Letters Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kabla sijasema machache, napenda pia nitoe pongezi kwa wahitimu wote ambao leo mnahitimu na mmepata fursa ya kuhitimu na kutunukiwa shahada zenu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Natoa pongezi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkuu wetu wa chuo na timu yote kwa kuwawezesha vijana wote hawa kuweza kutimiza ndoto zao, na kwa heshima ambayo mmempa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpa shahada hii kubwa ya Doctor of Letters Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi vile vile kama mmoja kama wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam najivunia kwamba Mheshimiwa Rais umejiunga na familia sasa ya waliotunukiwa na fursa mbalimbali za elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye familia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais. Sitosema mengi kwa sababu ya muda, lakini Mheshimiwa Rais, wasifu wako umesomwa hapa na wote wameusikia. Nitaongea kidogo sana kwa yale ambayo chini ya uongozi wako serikali imefanya katika sio sekta ya elimu yote, lakini nitaangalia tu elimu ya juu. Mengine yamesemwa kwa kiasi na Profesa Penina Mlama. Kwenye elimu ya juu, Mheshimiwa Rais, umeongoza nchi hii kwa muda mfupi, lakini mambo ambayo umeyafanya yataacha alama ya kudumu, na nitaeleza machache. Katika kujenga mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia, Mheshimiwa Rais, wewe ulielekeza kutafutwa mkopo wa gharama nafuu sana wa Benki ya Dunia wa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 972 kwa ajili ya kuendeleza elimu ya juu Tanzania. Katika mradi huu ambao utatekelezwa katika vyuo vikuu 14 vya serikali, taasisi tatu za wizara zinazoshughulikia elimu ya juu na taasisi tano za elimu ya juu zilizopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Pia zimetengwa fedha kwa ajili ya vyuo vikuu binafsi kwa ajili ya kusomesha wahadhiri wa Tanzania katika fani mbalimbali kuanzia masters kwenda PhD ndani na nje ya nchi, na yale yalikuwa ni maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Utekelezaji wa mradi huu wa HEET utaongeza udahili katika fani za kipaumbele cha taifa kutoka wanafunzi 40,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 100,600 kwa mwaka wa 2026. Shughuli kuu za mradi huu wa HEET, yani Higher Education for Economic Transformation, ambazo ulielekeza fedha zitafutwe na zitumike, ni kwanza ni kujenga na kukarabati vyumba vya mihadhara na madarasa zaidi ya 130, hosteli 34, maabara na karakana 108, vyumba vya semina 55, vyumba vya mikutano ya kisayansi 23 na miundombinu ya mashambani 10. Pili, kuwajengea uwezo wahadhiri katika taasisi za elimu ya juu kwa kuwasomesha wahadhiri zaidi ya 831 katika ngazi ya shahada ya uzamivu na umahiri. Na kama nilivyosema, dola milioni 1 uliagiza zitengwe kusomesha Watanzania wanaofundisha katika vyuo vikuu binafsi hapa nchini vile vile. Tatu, kuhuisha na kuandaa zaidi ya mitaala 290 katika fani za kipaumbele ili ziendane na mahitaji ya soko la ajira ndani na nje ya nchi. Nne, kupitia mifumo na miundo ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania. Na tano, kuimarisha ushirikiano Na sekta binafsi ikiwemo sekta ya viwanda ili kuhakikisha kuwa wahitimu wanapata maarifa na ujuzi unaohitajika katika soko la ajira, yaani katika ufundishaji wa vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata fursa ya kwenda kufanya kwa vitendo yale wanaojifunza katika sekta mbalimbali binafsi. Na sita, kuimarisha miundombinu na matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji na kuboresha mifumo ya uendeshaji wa taasisi za elimu ya juu. Mradi huu pia utakamilisha ujenzi wa chuo kikuu kipya cha kilimo cha teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichopo Butiama chenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 6,000. Pamoja na upanuzi na ukarabati wa miundombinu kwenye kampasi kuu, serikali yako unayoiongoza Mheshimiwa Rais imeelekeza rasilimali fedha kwenda kujenga kampasi mpya kwenye mikoa ya pembezoni kwa lengo la kutoa fursa ya elimu ya juu katika mikoa hiyo, mikoa ambayo hapo awali ilikuwa haina kampasi wala vyuo vikuu hapa nchini. Katika mikoa 14 nitataja mmoja mmoja. Wa kwanza Tabora, Mheshimiwa Rais, ambapo itajengwa kampasi ya Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere kilichoko Butiama. Kwa fedha zile zinaenda kule, lakini zitakuwa na kampasi tanzu itakayojengwa Tabora. Mkoa wa Kagera utapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mkoa wa Katavi utapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mkoa wa Kigoma unapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili. Mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Rais, utapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mkoa wa Rukwa unapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mkoa wa Mwanza unapata kampasi ya Chuo Kikuu Ardhi. Mkoa wa Simiyu unapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Mkoa wa Tanga unapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mkoa wa Ruvuma unapata kampasi ya Chuo Kikuu cha Uhasibu Arusha. Mkoa wa Singida unapata kampasi ya Chuo Kikuu Chuo cha Uhasibu Tanzania. Mkoa wa Manyara unapata kampasi ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Mkoa wa Shinyanga unapata kampasi ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Na mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rais, ambapo tayari tunacho Chuo Kikuu cha Dodoma, ulielekeza kijengwe chuo kikuu kwa ajili ya kutoa mafunzo ya TEHAMA. Juhudi hizo tunafanya pamoja na Wizara inayohusiana na Teknolojia ya Habari, pamoja na juhudi nyingine Mheshimiwa Rais ulizoagiza kupata fedha kutoka nchi mojawapo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya chuo hiki. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya yale ambayo umefanya katika elimu ya juu, lakini kule tunakotembea Mheshimiwa Rais, nilivyoenda Kagera walivyofurahi, walitamani siku ile ulivyoenda pale VETA uende ukaangalia na eneo ambalo wamelitoa bure kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ya chuo kikuu, na mikoa mingine yote wanafurahi kwa kweli, kwa sababu wanajua watoto wao wengine wanaweza wakasoma karibu na nyumbani, wanaweza wakawatembelea wakaendelea na malezi yao wakati wanajipatia elimu ya juu. Lakini hapa vile vile lazima nitamke kwamba kwa upande wa Zanzibar fedha hizi zimeenda vile vile kwenda kuendeleza chuo chetu Institute of Marine Science, kwanza kwa ajili ya kukarabati na kuendeleza na ujenzi, na kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, tunashukuru sana juhudi za mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba tumehakikishwa sasa hati miliki za ardhi ya vyuo vya chuo kikuu cha Dar es Salaam kule Zanzibar imekamilika, karibuni itachukuliwa. Labda niongeze kingine kidogo Mheshimiwa Rais, kwa elimu ya juu, kwa sababu nikianza tena kusema yote kuanzia chekechea pengine nitazungumza muda mrefu kuliko alivyozungumza Mheshimiwa Profesa Penina Mlama. Wakati unaingia madarakani Mheshimiwa Rais, ulikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464. Haitoshi, kwa watu bado wanataka mikopo, lakini uliweka nyongeza ambayo haijawahi kutokea kwa muda mmoja, kwa mkupuo mmoja, na ulitoa maagizo hayo, tuliambiwa na waziri wa fedha mapema tu, hata nilikuwa sio waziri wa elimu wakati huo, hujanipa kazi hiyo Mheshimiwa Rais, alituambia pale bungeni kwamba umeagiza mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iongezwe kutoka bilioni 464 kwenda bilioni 570. Mheshimiwa Rais, hiyo nilikuwa ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo kuwahi kutokea kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwa mwaka huu tunazo bilioni 654 kuhakikisha kwamba idadi ya wanafunzi ambao wanapata mikopo ya elimu ya juu inazidi kuongezeka. Ni kweli Mheshimiwa Rais, ukiwauliza bado watu wengi wanasema haitoshi. Lakini vile vile mimi kama waziri ulionipa jukumu la kusimamia elimu, napenda kusema asante sana kwamba kwa juhudi hiyo kubwa ambayo imefanyika, wanafunzi wengi sasa hivi wanapata mkopo wa elimu ya juu Mheshimiwa Rais. Lakini si hivyo tu, utakumbuka Mheshimiwa Rais uliagiza tuanzishe scholarship. Wewe ulituambia tutengeni hela Wale wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo ya sayansi, serikali wasomeshe ili mradi tu wakubali kwenda kusoma masomo ya sayansi, engineering au elimu tiba. Na agizo lako tulilitekeleza kupitia bajeti iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitenga fedha. Tulianza na shilingi bilioni 3. Sasa Mheshimiwa Rais, unaisikia tunaitaga Samia Scholarship. Nawaambia wanafunzi hilo wala hatukuambiwa na rais. Wakati tunakaa kujadili, tulisema wakati unapotoa ufadhili, hizi scholarship zinakuwa na majina. Hata Mwalimu Nyerere kuna scholarship sijui bado ipo ya Edinburgh. Inaitwa, bado ipo. Inaitwa Julius Nyerere Scholarship. Fedha sio za Mwalimu Nyerere, ni heshima tu. Kwa hiyo sisi tukaanza kujiuliza maswali, sasa tunapotoa ufadhili tutoe jina gani? Wadau mbalimbali, Mheshimiwa Rais, walipendekeza tuite Samia Scholarship. Alafu baadaye nashukuru anapiga makofi. Baadaye nikaambiwa nije nikuombe rasmi. Nikachelea, ukikataje? Kwa hiyo sisi tumeamua tu inaitwa Samia Scholarship. Na wanafunzi wanaopata ufadhili huu wanaweza sasa, kama zilivyo Fulbright Scholarship kwa mfano, wana uwezo wakimaliza na kuhitimu kwenye wasifu wao kwenye CV kuandika mimi nilikuwa mmoja wa wanufaika wa Samia Scholarship. Na mtu akiona vile anajua kwamba ulifanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi form 6, hivyo ukapewa ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ufadhili ambao unaitwa Samia Scholarship, kusoma mpaka umalize kwa gharama za serikali na sio mkopo. Na ni wale tu ambao baada ya kufanya vizuri wataenda kusoma masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba. Tunajua idadi itafikia wanafunzi 640. Mheshimiwa Rais, tunagawa scholarship hii kwa haki, tunazitangaza, wanafunzi wanajua mwenzao aliyofaulu zaidi ni nani, kwa hakuna fursa ya kumpa mtu mwingine kwa sababu nyingine zozote, kwa sababu wale wote waliomaliza form 6 watakuwa wanafanya monitoring, wanajua kilichopo. Wakati mwafaka, kwa sababu wengine wameshaanza masomo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uje ukutane nao. Watafurahi sana kujua heshima walioipata kwa kufanya vizuri darasani. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nimesikia wanafunzi wanasema kuanzia sekondari, O level na kadhalika, kwamba nami nitasoma kwa bidii, nipunguze mzigo kwa wazazi, nikifanya vizuri sana kwenye sayansi nitaweza kupata scholarship ya serikali. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni motisha mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza vile vile tutafute fursa mbalimbali za kusomesha wanafunzi. Maelekezo yako tunajaribu kuyatekeleza, lakini napenda nisifu sana NMB Bank. Walitufuata wenyewe wakasema wanakuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wanatoa na wenyewe mkopo wa bilioni 200, lakini masharti yake kidogo sio sana mkopo unaotolewa na serikali, makubwa kidogo. Riba si kubwa sana, lakini lazima uwe ama mzazi ana account anayoitumia kwenye NMB Bank, au wewe mwenyewe kama mwalimu labda unafundisha, mshahara wako unapitia NMB, unaweza kupata mkopo kutoka NMB Bank kwa ajili ya kusoma. Lakini Mheshimiwa Rais, umesikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chenyewe kinatoa scholarship tena kwenye masomo ya sayansi vile vile. Vodacom na wenyewe wanatoa scholarship. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ili waweze kupanua wigo wa kutoa scholarship kwa wanafunzi wetu kulingana na maelekezo uliotupa. Nitaongeza jambo moja tu nihitimishe, Mheshimiwa Rais. Vyuo vikuu, wahadhiri ni tofauti na walimu wa sekondari, shule za msingi. Hawa kazi yao sio kutransmit knowledge tu. Kazi yao vile vile ni kucreate knowledge. Wana create knowledge kwa kufanya tafiti mbalimbali. Makamu mkuu wa chuo ameeleza bajeti ilivyoongezeka kwa ajili ya utafiti. Nchi nyingi duniani hasa zinazoendelea haraka kwenye sayansi na teknolojia huwa zinajitahidi kutoa tuzo kwa wale wanaofanya tafiti ambazo zinakuwa na umahiri duniani, na vipimo vyake vipo vinajulikana kwa kuchapisha katika yale majono makubwa duniani yanayofahamika, na vyuo vinakuwa ranked duniani kulingana na ni wangapi wanachapisha kwenye yale majono. Kwa hiyo unakumbuka ulituelekeza tutekeleze ilani ya chama ambayo imesema tuongeze uwekezaji katika sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Rais. Hivyo kulingana na maelekezo ya bajeti wakati umetoa kwetu sisi wote mawaziri, na sisi tuweke hela kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watafiti wanapewa motisha, ukiacha ile kupewa fedha kwa ajili ya kufanya research, lakini wakimaliza research wanaweza vile vile wakajinufaisha. Tulitenga fedha na hapa tulianza tu na bilioni 1 kwamba atakayeweza kuchapisha katika majono makubwa duniani, akiweza kuchapisha kule, amefanya utafiti kuhusu kitu chochote, na ili uweze kuchapisha kule lazima akiwe na matokeo, basi anaweza akajipatia milioni 50 taslim mkononi au kwa cheki atakavyopenda mwenyewe, kumtia motisha kuongeza juhudi za kukaa maabara.
Tuzo hii sasa hivi inatolewa kwa wanaofanya sayansi na tiba tu, Mheshimiwa Rais, alafu tutaona inavyokwenda. Lakini majuzi nimekutana na mhadhiri mmoja anasema tayari mmoja akishachapisha huko anataka kuja kuanza kuomba mgao wake wa fedha. Mheshimiwa Rais, hii itatia motisha wahadhiri wetu wa focus kwenye research, kwa sababu wengine wakati mwingine wanakuwa na mambo mengi, wanataka kufanya mifugo, kuwa na daladala na kadhalika, wakati tunawahitaji wakae maabara, kama ni madaktari wakae maabara wafanye utafiti kuweza kutatua changamoto zetu. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako haya ambayo naamini yataongeza motisha kwa wahadhiri wetu, sio tu kutransmit knowledge, lakini waongeze juhudi za kucreate knowledge kama ambavyo vyuo vikuu vyote duniani vinavyofanya. La mwisho Mheshimiwa Rais, sasa hili tofauti na uwekezaji huu ni swala ambalo uliagiza la kufanya mapitio ya sera ya elimu na mabadiliko ya mitaala. Na hili labda niliongeze kidogo. Mheshimiwa Rais ameeleza sana Profesa Penina Mlama hotuba yako ile ya budget ya bunge uliotoa tarehe 22 mwezi wa 4 2021, ni takriban mwezi mmoja tu tangu uchukue uongozi wa nchi yetu. Kati ya vitu ulivyowaahidi wa Tanzania ni kwamba serikali yako unayoongoza itapitia sera ya elimu na kubadilisha mitaala ili kukidhi kweli mahitaji ya wahitimu kulingana na uchumi wetu na vile vile uchumi wa dunia. Na maagizo hayo ulikuwa umeshatoa kabla sijaingia wizarani na tumeendelea kuyatekeleza. Na ulisema tufanye hivyo kwa kushirikisha watu. Mheshimiwa Rais, wakati Umoja wa Mataifa duniani walivyoamua kutenga siku ya elimu duniani, ilifanyika Septemba, mkutano wa wakuu wa nchi, walikuja kwetu na kusema tunataka mjikomiti kwamba mtafanya mabadiliko ya sera ya elimu na mitaala na mtafanya hivyo kwa njia shirikishi ili muwe kwenye community ya dunia. Tukawaeleza ambacho tunafanya, wakashangaa, na ni ukweli. Wasema Tanzania, you are far ahead of the curve. We have more to learn from you because we are just starting that kind of reforms in the world. Kwa hiyo tayari kazi ilishaanza Mheshimiwa Rais kama ulivyoelekeza, na hivi sasa hivi nimeambiwa Afrika itatangaza mwakani kama siku ya elimu. Na wanachotaka ni kufanya kile ambacho umeagiza sisi tufanye. Watafanya hiyo hiyo mchakato kupitia sera, kupitia mitaala. Sisi kazi uliotuagiza Mheshimiwa Rais takriban tumeimaliza. Kwa hiyo watakapotangaza siku ya mwaka wa elimu duniani Afrika, watakuta sisi kazi yenyewe tayari tunaianza. Rasimu ya mapitio ya mitaala imekamilika. Ina mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wetu wa elimu, pengine makubwa kuliko yaliyowahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Ya kwanza yalitokea miaka 60 wakati Rais Mwalimu Julius Nyerere akiwa rais wa nchi yetu. Mitaala yetu tumeifumua yote na kuipitia upya kwa ajili ya kukidhi yale maelekezo uliyotupa, na ukiangalia Mheshimiwa Rais, yale maelekezo sasa hivi dunia yote inataka kwenda huko, Afrika inataka kwenda huko, lakini hata wazazi na wadau wote ambao tumekaa na kuzungumza nao tuliona walikuwa na kiu kubwa sana ya kufanya mageuzi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yalikuwa well ahead of the time. Ulitusaidia sisi kutangulia mbele na sisi tutakuwa viongozi katika kuleta reform. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tu tukishamaliza mchakato wa ndani sasa hivi, tungependa sasa hivi tuwapitisheni viongozi wetu, tukimaliza tuwe na kongamano kubwa sasa, kwa sababu zile rasimu zitakuwa kama white papers, itakuwa templates for further discussion. Watu watadiscuss mara ya mwisho na viongozi wetu mtasikiliza wanasema nini, halafu mchakato wa kufanya maamuzi haya makubwa utafanyika, na sisi tunaamini utaturuhusu utekelezaji wake ufanyike kwa awamu ili tuhakikishe kwamba utekelezaji wake haukurupuki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndio maana naamini tuzo uliyopata hii, heshima uliyopata hii, kwa kweli ulistahili zaidi na zaidi. Na nikunong'oneze tu Mheshimiwa Rais, vyuo vikuu zaidi vinajaribu kutunong'oneza, vinaomba wakupe heshima hii, na sio vya Tanzania tu, pamoja na vyuo vingine vya nje. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam heko, kwa sababu umekuwa wa kwanza kumpa heshima rais wetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.